Mtazamaji wa Mlimani TV, nikukaribishe sana ndani ya Dunia Duara, ambapo tunaenda kupa nusu saa ya habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo. Jina langu ni Ismail Bugdha, nitakuwa naye Asia Humud kwenye upande wa habari za michezo. Ungana nasi. Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wanasheria kujiepusha na rushwa inayosababisha kuwanyima haki baadhi ya wananchi na kuwafunga jela ama kuwaweka mahabusu kutokana na kugeuzwa kwa vifungu vya sheria. Tuungane na mwandishi wetu Abdallah Hamza ana undani wa taarifa.
Rais Samia amesema hayo wakati akifungua mkutano wa 27 wa wanasheria wa Jumuiya ya Afrika Mashariki uliofanyika jijini Arusha nchini Tanzania.
Nimeweka thabiti kwa sababu ndugu zangu, nyinyi mna mbinu nyingi. Huwa nazungumza na wenzenu wa Tanzania, naambia nyinyi mnaitwa law engineers, mnajua kuinjinia vifungu vya sheria vile, mwenye haki akakosa haki, aso haki akapata haki. Ni engineering mnayoifanya, ni kucheza na vifungu, na hii normally inakwenda na mdudu mmoja anaitwa corruption. Sasa ili tuwe wazuri, ili haki zitendeke kama mnavyopenda kwenye nchi zetu, huu mchezo lazima muachane nao wa kuinjinia vifungu, mwenye haki akakoseshwa, so haki akapewa.
Rais Samia pia amewataka wanasheria wa Afrika kushirikiana na vyama vya sheria ili kuleta umoja na mshikamano ndani ya mataifa ya Afrika Mashariki.
Waheshimiwa wajumbe, sasa niombe kuwasihi mshirikiane bega kwa bega na vyama vyenu vya wanasheria wa kitaifa, yaani kila chama cha taifa na chama chenu hichi kikubwa, ili kukuza utoaji wa haki na kusimamia uzingatiaji wa sheria katika jumuiya yetu.
Kwa upande wake, Rais wa Jumuiya ya Wanasheria wa Afrika Mashariki Bernard Hundo amemuomba Rais Samia kuwapa kipaumbele wanasheria wa jumuiya hiyo ili kuleta ushauri kwa masuala mbalimbali, hasa pale viongozi wa mataifa hayo wanapojadili masuala ya kimaendeleo.
Kwa ajili ya Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwawezesha kuunganisha mchakato huu au kupeleka mbele mchakato huu. Ombi la pili, Mheshimiwa Rais, ni hitaji la kutambua uwezo wa wanajumuiya wetu na kuwatumia kama kipaumbele cha kwanza kutoa ushauri wa msingi katika mambo ya msingi ya kikanda. Sijajua kama mmepiga makofi ya kutosha.
Abdalla Hamza, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameitaka serikali kuweka wazi ratiba ya utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi kilichoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan kushughulikia masuala ya kidemokrasia nchini. Huyu hapa Akley Mkumbata anatusimulia zaidi.
Chama cha ACT Wazalendo kupitia kwa kiongozi wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe ameitaka serikali kuweka wazi ratiba ya utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi cha rais kuhusu masuala ya demokrasia hapa nchini.
Tumependekeza kwamba na tumeiomba serikali iweke wazi ratiba ya utekelezaji wa taarifa na mapendekezo ya kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais kuhusu masuala ya demokrasia, ili tujenge mfumo wa kisiasa ambao ni wa maslahi ya wote, badala ya kujenga mfumo wa kisiasa ambao unafaidisha chama kimoja peke yake. Kwa hiyo mapendekezo yangu ni kwamba ofisi ya Waziri Mkuu mara moja kwa kushirikiana na wadau iweke wazi ratiba ya utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais kuhusu demokrasia, ili mageuzi yanayotakiwa kufanyika yaweze kufanyika, tuweze kuwa na sheria mpya ya vyama vya siasa na sheria mpya ya uchaguzi, ili 2024 na 2025 tuwe na chaguzi ambazo ni huru, za haki na zinazoaminika.
Kwa upande mwingine, Zitto Zuberi Kabwe amesema kuwa ripoti ya kitengo cha uchunguzi wa ajali ya ndege imeonyesha uwepo wa uzembe na tatizo likionekana kwenye mfumo mzima wa uokoaji.
Kusema kwamba kwanza ni ripoti ya serikali, ni ripoti ambayo serikali inaituma kwenye vyombo vya kimataifa. Kwa hiyo kupatikana kwake ni jambo ambalo serikali ilipaswa itarajie kwamba ni ripoti ambayo itapatikana tu, kwa sababu ni lazima vyombo vya kimataifa vijulishwe kuhusiana na taarifa ile. Lakini pia taarifa imeonyesha uzembe mkubwa Ambao ulikuwepo katika masuala mazima ya uokoaji, na sisi hatuna tatizo haswa na ajali, kwa sababu ajali zinatokea, ajali nyingi zinatokea. Tatizo kubwa liko kwenye mfumo mzima wa uokoaji, na tumeitaka serikali kwamba hata kama haiwezekani kuwajibisha watu na kuwajibishana, au haiwezekani kuwajibika na kuwajibishana, basi angalau serikali hata iombe radhi kwa uzembe uliotokea katika mchakato mzima wa kuokoa watu katika ziara ile, katika ajali ile iliyotokea kule Bukoba.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Aklim Kumbata. Na tukiendelea kusalia jijini Dar es Salaam, serikali imesema ujenzi wa daraja la Jangwani na kingo la bonde Mto Msimbazi utaanza mwezi Februari mwaka 2023 na kwamba kaya zote zitakazohusika zitalipwa fidia. Tupate undani wa taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari, mratibu wa mradi wa Benki ya Dunia TAMISEMI Mhandisi Humphrey Kanyenya amesema kuwa ujenzi wa bonde la mto Msimbazi na daraja la Jangwani pamoja na kingo utaanza mwezi Februari mara baada ya kukamilika kwa masharti ya mkopo huo wa Benki ya Dunia Januari 30.
Tatua changamoto inayowakabili wananchi wa Dar es Salaam katika eneo la bonde la mto Msimbazi. Kwa hiyo serikali imechukua mkopo na mkopo uliosainiwa ni wa dola milioni 200 sawa na shilingi bilioni 400 kama na 80 hivi za Kitanzania, ambazo zinakwenda kufanya kazi za ujenzi wa daraja, lakini pia zinakwenda kujenga kingo za mto kuanzia katika ile eneo la chini la bonde la mto Msimbazi. Lakini pia kuna kazi nyingi ambazo zinakwenda kufanyika ikiwepo kupanda miti kuanzia Pugu ili kurudisha ule uoto wa asili uliokuwepo toka mwanzoni ambao umepotea kwa sasa kutokana na kuongezeka kwa ujenzi wa nyumba pamoja na shughuli mbalimbali za kiuchumi za wananchi. Na pia tunakwenda kujenga maeneo ambayo yatakuwa yanahifadhi mchanga ili kupunguza mchanga mwingi ambao unakwenda pale daraja la Jangwani. Na mpaka sasa hivi tuna tani zaidi ya milioni 4,300,000 ambazo zimeshajirundika pale ambazo itabidi kuondolewa. Ule mchanga utakaoondolewa pale ndio utakaotumika kujaza kwenye ile eneo la Jangwani lote ili liweze sasa kutumika kama ilivyokuwa linatumika hapo zamani.
Kwa upande mwingine, Mhandisi Humphrey Kanyenya amesema kuwa wamejipanga kuhakikisha kaya zote zitakazopitiwa na mradi huo wanalipwa fidia kwa mujibu wa sheria.
Masuala ya fidia kama alivyosema, tuna watu takriban 3,800, hizi ni kaya takriban 3,800 ambazo zinaenda kuathiriwa na utekelezaji wa huu mradi, ambao jumla ya watu ni karibu takriban watu 11,000 ambao wanaishi kwenye eneo hili. Hawa wote watakwenda kufidiwa na serikali imejipanga kikamilifu kuhakikisha watu wote hawa wanalipwa fidia zao kwa mujibu wa sheria, lakini pia kwa mujibu wa makubaliano na wenzetu wa Benki ya Dunia.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Tukiachana taarifa hiyo, taarifa nyingine inasema taasisi ya Mwalimu Nyerere imeandaa mafunzo maalum kwa ajili ya vijana kutoka mataifa mbalimbali ili kuwajengea uwezo katika uongozi na namna ya kutatua migogoro. Silvano Kayera ametuandalia ripoti ifuatayo.
Taarifa hiyo imetolewa na mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Mzee Joseph Butiku, ambapo anasema mafunzo hayo ni maalum kwa vijana ili wawe na uwezo wa kujiongoza pamoja na kutambua umoja na amani, ikiwa ni sehemu ya kumwenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Pilot, sijui pilot, kuanzisha ka mradi kadogo, baadaye kakue kawe kakubwa, kakuwasaidia vijana wetu wa Tanzania na wengine nje ya Tanzania, ndani ya Afrika na nje ya Afrika watakao kuwapo kesho, kujifunza kidogo au kubadilishana mawazo nao kuhusu uongozi.
Mzee Butiku bado anaona umuhimu wa kuwapa nafasi vijana katika kutatua changamoto katika jamii, hivyo taasisi inaendelea kutambua mchango wao na ndiyo maana wameamua kuwajengea uwezo.
Na sisi hapa Afrika na sisi pamoja na wenzetu katika dunia ya leo ni kazi ya vijana. Kwa hiyo tunajitahidi kuwaleta hapa tuwasaidie na wao tusikie mawazo yao kuhusu hii kazi kubwa na nyeti ya kuongoza watu wengine ili tuishi katika dunia ya amani. Kwa hivyo tunataka vijana tutakao wapitisha hapa tuwasaidie kuelewa kwamba ni Watanzania. Unaweza kuwa unatoka kwenu, mimi natoka Zanaki, lakini Zanaki siku hizi maana yake nini? Mimi sasa ni Mtanzania, lakini kumbe si Mtanzania. Mimi ni Mwafrika tu, kumbe si Mwafrika.
Hata hivyo, idadi ya vijana wanaotarajiwa kushiriki katika mafunzo hayo ni zaidi ya 60 kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Kongo, India, Burundi, Rwanda pamoja na Afrika Kusini. Kutoka Dar es Salaam, Silvano Kaera, Mlimani TV, elimu kwanza.
Tukiachana na taarifa hiyo ya habari za siasa na uongozi, tuelekee katika habari ya afya ambapo Watanzania wameshauriwa kupiga mswaki angalau mara mbili kwa siku kujiepusha na magonjwa ya kuoza meno, kwani 76% ya watu wazima na 31 ya watoto wana magonjwa ya kuoza meno kutokana na kutozingatia upigaji sahihi wa mswaki. Huyu hapa Glory Mbwilo ana undani wa taarifa ifuatayo.
Akizungumza kwa njia ya simu, kaimu mkurugenzi msaidizi wa huduma ya kinywa na meno, Dr. Baraka Nzobo, amewashauri Watanzania kupiga mswaki mara 2 hadi mara 3 kwa siku, ikiwemo nyakati za usiku, kwani husaidia meno kuwa salama kwa sababu meno hukosa ulinzi wa mate ya kutosha wakati wa kulala.
Ile tindikali inayozalishwa na wale wadudu baada ya kula vile vyakula vyenye sukari, tindikali ile ndio inaenda kutoboa na kuozesha meno. Hiyo ndio dhana kubwa. Kwa hiyo sasa mtu anajaribu kuangalia kama hawapigi mswaki vizuri, basi inawezekana hao wote 76% hawajui kupiga mswaki, lakini tunasema hapana, ni kwamba 76.5% ya Watanzania watu wazima wameoza meno yao. Umepiga asubuhi mswaki wako, mchana labda kwa watu ambao wana shughuli mbalimbali, unazunguka, huwezi kutembea na mswaki kwenye begi. Utakula vyakula vyako, ukimaliza chukua maji, sukutua mdomo, tema, endelea na maisha yako. Lakini usiku baada umeshakula chakula, unataka kwenda kulala sasa, chukua mswaki wako, weka dawa yako ya meno yenye madini ya fluoride, piga meno yako vizuri, nuna mswaki vizuri kabisa, then nenda kitandani kalale. Usiku midomo yetu inakuwa na kiwango kidogo sana cha mate ili tuwe salama, tuweze kulala na kuamka salama. Sasa mate kwa asili yana kinga ya kuzuia meno kuharibika. Kwa hiyo sasa unapokuwa usiku umelala, mate yanapokuwa madogo, maana yake meno yanakosa ulinzi wa mate. Kwa wale wadudu sasa wanapokuwa wanakula vile vyakula, kwa sababu hujapiga mswaki, ile asidi moja inaenda inatoboa meno kwa haraka zaidi.
Watu wengi wanadaiwa kusafisha kinywa kwa mazoea bila kufuata utaratibu. Hayo yameelezwa na baadhi ya wananchi juu ya uelewa wao kuhusu kusafisha kinywa.
Asubuhi tu mtu akiamka anaswaki haraka haraka tena, na kuna ile hali kwamba watu wanakuwa wasafishi kama inavyoelekezwa na madaktari. Kuta mtu anasafisha haraka haraka tu, mwingine kama ndo anai kazini au shule, yani anakuwa akisafishi kinywa chake katika hali ya usafi au ustaarabu. Kwa hiyo ile tunaishi kimazoea na uelewa wetu bado mdogo, inatupelekea pia hata tupate shida afya ya kinywa.
Kama hivi ukiangalia kwa wazungu sana waga naangalia hapa kwenye movie nini, unaona kwamba wazungu wao wana ratiba kabla ya nini ya kulala, asubuhi wanasafisha vinywa vyao. Pia na usiku kabla hawajalala unaona kabisa wanawaambia watoto wao nini, kabla hujalala usafishe kinywa sijui nini. Ila ukiangalia kwa sisi wa Tanzania hiyo desturi waga hatuna. Tunajua tu kinywa kinasafishwa asubuhi, basi shughuli imeisha hapo. Ila kwa kawaida tunatakiwa tusafishe asubuhi na jioni kabla hatujalala, tuhakikishe vinywa vyetu viwe visafi.
Watu bilioni 3.5 duniani kote wanasumbuliwa na magonjwa ya kinywa na meno kwa ujumla. Kati yao watu wazima ni bilioni 2 na watoto ni milioni 520.
Magonjwa haya ya kuoza meno na magonjwa ya fizi yanasababisha Watanzania wengi kushindwa kufurahia maisha yao ya kila siku. Katika utafiti wa kitaifa magonjwa ya kinywa na meno uliofanyika mwaka 2020 ulionyesha kuwa asilimia 33.3 ya watu wazima hushindwa kula, asilimia 21.9 hushindwa kupata usingizi usiku na asilimia 19.7 hushindwa kusafisha meno yao na asilimia 14 hushindwa kuongea vizuri. Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, na taarifa yake Glory Mbwilo inatupa wasaa wa kwenda kuangalia habari kutoka mataifa mbalimbali kama zilivyoandaliwa na Sharifa Suleiman.
Kundi hilo lenye mafungamano na kundi la kigaidi la Al-Qaeda linadhibiti maeneo mengi ya nchi ya Somalia na limedai kuhusika na mashambulio ya mabomu ya mwezi uliopita yaliyosababisha vifo vya takriban watu 120 katika mji mkuu wa Mogadishu. Waziri Mkuu Hamza Abdi Barre amesema katika taarifa yake kwamba vikosi vya serikali vinavyoungwa mkono na wazee wa koo na wanajeshi wa Umoja wa Afrika wamepata mafanikio katika vita dhidi ya Al-Shabaab katika miezi mitatu iliyopita. Tukiendelea kusalia barani Afrika, viongozi wa Afrika wamekubaliana kusitisha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanzia Ijumaa, wakilenga kusitisha kabisa mashambulizi ya kundi la waasi M23. Tamko hilo limetolewa na viongozi wa Kongo, Rwanda, Burundi na Angola na rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta baada ya mkutano wa kilele mjini Luanda uliolenga kutafuta suluhu kwa mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Mbali na kusitisha mapigano, taarifa hiyo ilisema kwamba waasi wa M23 lazima waondoke kwenye maeneo yake inayokalia au ikabiliane na vikosi vya jumuiya ya kikanda Afrika Mashariki. Juhudi za kupata tamko kutoka kwa msemaji wa jeshi la M23 hazikufanikiwa. Na sasa tuangazie barani Ulaya ambapo serikali za nchi za Umoja wa Ulaya zimeshindwa kufikia makubaliano juu ya kuweka ukomo katika bei za mafuta ya Urusi yanayosafirishwa kwa meli na zimeamua kukutana leo au kesho ili kuendelea na mazungumzo. Wajumbe kutoka serikali za nchi 27 za Umoja wa Ulaya walikutana mjini Brussels kujadili pendekezo hilo la kuweka mfuniko wa bei ya mafuta kati ya dola 65 hadi 70 kwa pipa. Marekani, Umoja wa Ulaya na Australia zinapaswa kuitekeleza hatua hiyo ya kuweka ukomo katika bei ya bidhaa za nishati kutoka Urusi kuanzia mapema mwezi Disemba. Hatua hiyo ni sehemu ya vikwazo vyenye lengo la kupunguza mapato ya Urusi ili isiweze kuwa na fedha za kutosha kwa ajili ya vita vyake vya nchini Ukraine. Sharifa Suleiman, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, shukrani sana Sharifa Suleiman kwa mkusanyiko wa habari hizo kutoka mataifa mbalimbali. Twende tukapate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa hapa na Asia Humud akiwa na mkusanyiko wa habari za kimichezo.
Na tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi. Ulikuwa naye Bugza Ismail aliyekupitisha katika habari za kitaifa pamoja na kimataifa. Na sasa ni habari za michezo na burudani. Langu jina ni Asia Humudi. Timu za mataifa ya Afrika zimeanza vibaya michuano ya kombe la dunia nchini Qatar kwa kuambulia sare na vipigo. Abubakar Hussein amefanya mahojiano na mchambuzi Manuel Ngalama na hii ni taarifa yake.
Siku chache baada ya kombe la dunia kuanza, ambapo timu za mataifa mbalimbali zimekuwa zikipambana kwa nafasi zao.
Tukiangalia mwenendo mzima wa kombe la dunia ambao limeanza tarehe 20, tumeona timu kadha wa kadha zikicheza, lakini bado timu nyingine bado hazijaingia kiwanjani. Timu kama Portugal na Ghana zitaingia kiwanjani leo mida ya saa 1 kamili, lakini pia tazama mechi ambazo zimechezwa. Nikianza na timu zetu za bara la Afrika ambazo kuna Tunisia, kuna Ghana, lakini pia kuna Morocco, kuna Senegal na Cameroon. Tumeona timu mbili zimeweza kupoteza michezo yake ya mwanzo. Ukitazama Senegal ameweza kupoteza kwenye mchezo dhidi ya Netherlands. Ni mechi ambayo walicheza vizuri, walijitahidi kupambana, lakini tukaona baada ya Kouyaté kuweza kuumia ikawa ni nafasi kwa Netherlands kuendelea kukamata mchezo zaidi, ndipo tukaona Frenkie de Jong akawa na madhara zaidi kwenye lango la Simba wa Teranga ama Senegal.
Abubakar Hussein, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na tukimalizia na dira ya michezo, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ujerumani Bastian Schweinsteiger amesema makosa ya safu ya ulinzi ya timu hiyo ndiyo yamesababisha wafungwe na Japani kwenye mechi ya kombe la dunia. Kasimu Muhammad ana taarifa zaidi.
Pia Schweinsteiger amelalamikia safu yake ya ulinzi kwa kufanya makosa yasiyo ya lazima yanayopelekea kuruhusu magoli marahisi yanayoadhibu timu. Ujerumani ameanza mashindano kupoteza kwa magoli 2-1 dhidi ya Japan. Baada ya kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mechi, Kevin De Bruyne amesema hakuwa na mchezo mzuri katika mechi hiyo, labda amepewa tuzo hiyo kwa sababu ya jina lake. Pia ameongeza kuwa katika mchezo huo hawakucheza kitimu haswa kipindi cha kwanza, na amewasifia Canada walicheza vizuri lakini walikosa ufanisi wa kufunga magoli. Mchezo huo uliisha kwa Ubelgiji kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Na katika mashindano ya NBA, baada ya timu ya Brooklyn Nets kutokuwa na matokeo mazuri katika mechi zao za hivi karibuni, Kevin Durant amesema kila mtu anatamani kuona timu yao inafanya vibaya baada ya kupoteza ushindi dhidi ya Philadelphia. Timu ya Brooklyn inawakosa wachezaji wake muhimu Joel Harden, James Harden na Tyrese Maxey kutokana na majeraha. Habari hii imeandaliwa na Kasim Hocho na kusomwa na Abubakar Hussein, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, ulikuwa naye Bugza Ismail katika habari za kitaifa pamoja na kimataifa, na mimi jina langu ni Asia Humudi, ulikuwa nami katika habari za michezo na burudani.